Na mtazamaji wa Jamvi Online TV, na leo tupo katika maeneo ya Magomeni Usalama tukizungumza na baadhi ya mashabiki wa timu ya Young Africans kuhusiana na mchezo wa leo dhidi ya Gwambina FC. Nilipita katika maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam, hasa katika maeneo ya mtaa huu wa Magomeni Usalama ni Mpoto JR, lakini pia sikuwa peke yangu na alikuwepo mwenzangu ambaye ni Geoffrey Robert, alipita katika baadhi ya maeneo haya haya pia kwa upande wa pili akizungumza na baadhi ya mashabiki hao. Basi nikupeleke moja kwa moja ukapate kuwasikia baadhi ya maneno ambayo walitoa mashabiki hao wa timu ya Young Africans. Habari yako ndugu?
Safi, mambo vipi?
Safi kabisa. Kwa majina unafahamika kwa jina gani?
Mimi kwa jina nafahamika White.
White.
Eh.
Ni mkazi wa maeneo haya.
Eh.
Ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Jana nadhani umeangalia mpira wa tano kwa jadi kwamba Simba Sports Club wakicheza dhidi ya Stand United. Unazungumziaje mchezo wa jana?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu wenzetu wanapopata nafasi wanazitumia na wachezaji wao wanajua wanachokifanya uwanjani.
Leo zamu yenu sasa kwamba mnaenda kucheza mchezo wa kombe la FA dhidi ya Gwambina FC. Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo namzungumzia unaweza ukawa mzuri kwa sababu wachezaji inatakiwa wajipange.
Yeah.
Sio waone kama wanacheza katika ligi waendelee kutuumiza. Leo tunahitaji mambo mazuri uwanjani.
Kwa jinsi unavyoiona Yanga ambapo katika michezo yake ya nyuma iliyotoka imetoka kupata sare katika michezo minne mfululizo. Je, unadhani katika mchezo wa leo mnaweza mkapata matokeo?
Matokeo yanapatikana kwa sababu ukijituma unapata matokeo mazuri, lakini kama wakibweteka yanaweza kupatikana matokeo mabaya. Cha muhimu ni kujituma tu.
Wewe kama shabiki wa Yanga una lipi la kuambia washabiki wenzako kuhusiana na mchezo wa leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam?
Cha kuambia tujazane kwa wingi, tuwashangilie, tusife moyo kwa sababu matokeo yanabadilika. Sasa tukapata matokeo mazuri leo.
Bwana iko poa.
Kwa majina unafahamika kwa jina gani?
Bwana naitwa Tony Blair.
Tony Blair. Ni shabiki wa Yanga.
Yanga Afrika.
Jana nadhani umeangalia mpira wa Simba dhidi ya Stand United. Unauzungumziaje mchezo wa jana?
Bwana sijaangalia kabisa.
Hujaangalia kabisa. Kwa nini sasa hujaangalia mchezo wa jana?
Najua kubebwa tu.
Hakubebwa wale.
Sana.
Lakini pia leo zamu yenu sasa kucheza katika mchezo wa kombe la FA.
Katika Msukuma anacheza mpira.
Hawawezi kabisa. Leo zamu yenu kucheza katika mchezo wa FA.
Wanakula tatu mzee.
Leo hiyo. Unadhani kitu gani ambacho kiliwafelisha katika mchezo wa nyuma?
Mapema tu Molinga kashatupia.
Unadhani katika mchezo wa nyuma kitu gani ambacho kiliwafelisha katika mchezo wa nyuma?
Nikwambie kitu.
Yeah.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kama ni mchezo wa makosa, sisi tumetoa sare mara nne mfululizo, sio bwana? Kwa hiyo ni mchezo wa makosa. Simba mwenyewe inaweza akaja 1 2 3 4 naye kapoteza, sisi tukaja tukakaa juu pale nitolee.
Wewe kama shabiki wa Yanga unadhani sehemu gani ambapo ama nafasi gani ambapo ilikuwa inapwaya sana katika mchezo wa nyuma ambao mmesuluhu katika michezo yote minne?
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Narudia tena.
Yeah.
Yanga Afrika sio kama imepoteza. Pale katikati sisi tulikokuwa tuko makini.
Sawa.
Ushambuliaji pale uko mbovu mbele Yanga Afrika. Ila kwa sasa hivi nataka nikwambie ngoma sasa hivi ilishawaka moto, sasa hivi mchaka mchaka mwanangu ngoma tondoke.
Una lipi la kuambia mashabiki wenzako wa Yanga?
Bwana wa Yanga kama kawaida leo mtu anakufa 3 4, kakoswa koswa 5.
Yako ndugu.
Yes, salama kabisa.
Kwa majina unafahamika kwa jina gani?
Friday.
Friday.
Yeah.
Ni shabiki wa Yanga. Yeah, unadhani mchezo wa jana ambapo Simba alicheza dhidi ya Stand United kuna kitu gani ambacho walikiongeza ili mradi waweze kupata matokeo katika mchezo wa jana?
Mimi nafikiri walikuwa wameidharau fulani hivi mechi kutokana na labda na udogo na ukubwa wao walikuwa nao, lakini baada ya hapo wakajikuta wanaingia sehemu hatua ambayo hawakufikiria kuifikia, kwa sababu walijua watamaliza dakika 90, lakini mwisho wakaenda dakika 120 na 115 nafikiri.
Jana wenzako Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya robo finali. Leo sasa ni zamu ya Yanga Africans kuingia katika hatua hiyo inayofuata wakicheza mchezo wao wa hatua 16 bora dhidi ya Gwambina FC. Unadhani mnaweza mkapata matokeo katika mchezo wa leo?
Mchezo ni mgumu so, kwa sababu Gwambina mpaka wanafika hatua waliofikia ni kwamba ni timu nzuri. Kikubwa tu ni wachezaji wenyewe, kwa sababu kocha kazi yake kaishafanya kwenye mazoezi kamaliza. Kilichobaki ni wachezaji wenyewe kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu ili iweze kufika hatua ambayo inatakiwa.
Jana Yanga katika michezo yake ya nyuma ambayo amecheza minne ameweza kusuluhu katika michezo yote. Je, una lipi la kuzungumzia katika hatua ambayo ulicheza katika michezo ya nyuma?
Sasa kutokana na matokeo yaliyotokea nyuma kusuluhu mechi nne, sasa hii mechi ndio ya kujiuliza kuweza kuwaweka sawa mashabiki watakiwa kushinda mechi ya leo.
Je, ni sehemu gani ambapo unahisi palikuwa pamepwaya ama pameteleza mpaka mkapata matokeo hayo ambayo ya suluhu mechi nne mfululizo?
Ni combination ya timu. Timu haichezi kama timu. Kila mchezaji anataka kuonyesha uwezo wake. Sasa timu inatakiwa leo iwafanye mashabiki wawe pamoja na wanayanga wote kwa pamoja ili waweze kurudisha umoja wao kwa ajili ya michezo inayokuja.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao bado hawana hamasa ya kutosha kwenda katika uwanja wa Taifa kushuhudia timu yao ikicheza? Wewe kama shabiki una lipi la kuambia mashabiki wenzako?
Mimi ninachoweza kuambia mashabiki, tuwe watulivu kidogo kutokana na maumivu tuliyokushapata, pointi tulizoziacha nyuma. Sawa. Kwa hiyo ninachotaka kuongezea hapo ni kwamba strikers wa Yanga ndio wanatakiwa wajitahidi sana, zile nafasi wanazozipata waweze kuzitumia ili waweze kutuliza mizuka ya mashabiki.
Katika mchezo wa nyuma ambao umecheza kulikuwa na shida sana katika hasa sehemu ya ufungaji. Je, unadhani leo katika mchezo wa leo nani atafunga goli katika mechi ya leo?
Kwa kweli hapo hiyo ni kama kamari, kwa kweli mpira ni kama kamari, mtu yoyote anaweza kushinda, ila nasema kwamba wajitahidi sana, yoyote atakayepata nafasi aweze kuweka goli.
Huoni kama Yanga ina masweka hatari, kina David Molinga, kina Tariq Seif, kina Yipe, wote masweka hatari. Nani atakayefunga goli katika mchezo wa leo?
Uhatari ni dakika 90 zitakazozungumza.
Ya mtazamaji wa Jamvi Online TV, tupo katika maeneo ya Magomeni Usalama. Tumekutana na mashabiki ambao wataeleza maoni yao kuhusiana. Ubara, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Kisauti.
Kisauti. Kisauti, leo unauzungumziaje mchezo wa kati ya Yanga na Gwambina?
Mimi nazungumzia Yanga dala itatoboa.
Yanga itatoboa. Kwa kipi ambacho unahisi kwamba Yanga inaweza katoboa?
Haitatoboa tu kwa uhakika tulikuwa nao.
Uhakika upi ambao tunautaka, yani mashabiki wenzio wa maeneo tofauti wasikie?
Yes, tunajua kujua kucheza tunajua, na tunajua kwa jinsi gani anapokuwa kwamba kivyovyote yani lazima tutashinda.
Ya kwa mchezo wa leo mmesema kivyovyote mtashinda. Je, michezo iliyopita kipi ambacho kilikuwa kinasababisha hadi mpate matokeo ambayo mliyopata?
Kutokana tu na wachezaji tulivyokuwa na nani, kocha mwenyewe alivyokuwa atatupanga, lakini leo nahisi kwamba katupanga vizuri.
Unahisi kapanga vizuri? Je, kocha alikuwa anakwama wapi?
Katika kwenye michezo kwenye kukwama kupo.
Ndo wapi hapo ambao ulikuwa unahisi kocha anakwama?
Kwenye umo umo kwenye mazingira ya kukwama ndio umo umo.
Basi shukrani. Pia tupo na braza hapa. E bwana braza, kwa jina unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Ismaili Muhammad kwa maarufu Cardinal Pengo.
Ya, unauzungumziaje mchezo wa leo kati ya Yanga na Gwambina?
Bana, mchezo wa leo mimi siwezi kuuzungumzia sana, ni mpira dakika 90.
Kwa kipi ambacho nasema huwezi kuzungumzia kati wewe kama shabiki wa Yanga na pia unaipenda timu yako na unataka kupata matokeo mazuri?
Timu yoyote inapokutana na Yanga inakamia.
Yeah.
Timu hata iwe timu ligi daraja ya 5 la 6 la 7 huko, timu yoyote inapokutana na Yanga inapania sana.
Sawa, timu ambazo zinapokutana na Yanga zinawakamia. Je, na wewe kama shabiki unahamasisha vipi wachezaji wako?
Hawa wachezaji wangu mimi nawahamasisha wapambane, ila kuna mchezaji yule mmoja Ipe, lile tumeveshwa kabisa lile garasa.
Yeah.
We mchezaji anakuja kwenye majaribio anasema hataki kufanya majaribio. We moja kwa moja unamuingiza kwenye kikosi. Morrison kaja mechi moja tukaja na coach, umemuona pafudadi yake anapoperform.
Yeah. Kwa hiyo unahisi kwamba Yanga kama imepigwa changalamacho kwa Ipe?
Uongozi unatuzingua hasa mwenyekiti. Mi Yanga damu, yule mwenyekiti mwenyewe Simba, mi simuelewi. Hiyo mechi ya mwisho tulimuona Morogoro kavaa jezi ya Simba.
Ah, mwenyekiti wa Yanga.
Mshindo Msola. Yule aondoke, atuachie timu yetu. Yeye ameleta mambo yake tu pale.
Ya, kwa hiyo yani ukiwa kama shabiki unataka hata leo kiongozi aache.
Yaani hata sasa hivi mimi nitalala hata barabarani akiondoka.
Unahisi yupi anastahili kuwa mwenyekiti?
Tutamchagua sisi wenyewe tena.
Mtafanya tena uchaguzi?
Yule serikali imefanya mambo yake, wamempachika pale. Yule sio Yanga, yule mng'ang'a upande wa pili. We mtu anafanya kazi kwa Mo, leo anaongoza Yanga. Anakuwa mwenyekiti kweli?
Ya, kwa Mo labda si yupo kama mwajiliwa, sio mwanachama wa Simba ila yupo kama mwajiliwa mfanyakazi wa kawaida.
Na yule ana kadi ya karatasi, yule ana kadi za posta hizi za ATM. Ana kadi ile ya daftari yenyewe.
Kwa hiyo nahisi hastahili kwa Yanga.
Astahili kabisa tena yule mng'ang'a kabisa. Wenzake wanapambana viongozi wote na wachezaji wa zamani. Timu inakoenda yeye anaenda. Yeye amekaa huko na kitambi chake anakarisha. Anafanya nini?
Yes, mwenyekiti anabaki makao makuu.
Hakuna. Inakwenda timu na wewe nenda huko kwa jeshi moja huko kwa muungane.
Kwa hiyo viongozi wote wakienda sehemu moja makao makuu atabaki nani pale?
Watabaki wengine wasaidizi. Wao wapambane na timu, timu ifanye vizuri. Sare 4.
Je, katika sare nne unahisi wapi mlikuwa mnakwama?
Hatunakwama wapi? Uongozi mbovu. Benchi la ufundi limetulia. Hakuna wasiwasi. Ila uongozi ni mbovu.
Kwa hiyo ukiwa wewe kama shabiki unauzungumziaje uongozi yani? Unataka ufanye kipi ambacho kitakulizisha?
Yaani uongozi ule uliokuwepo mpaka ndani ya miaka 5 si hatuchukui kombe lolote mpaka unaondoka ule madarakani ule uongozi.
Kweli hiyo?
Kweli siku naenda kupiga kula nachagua, nikamwambia yani kula yangu kwanza iliharibika, sikumpa mtu kama yule. Mimi ni mwanachama halali tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole.
Yeah. Kwa hiyo unahisi
Kocha hana matatizo yoyote.
Kocha iangalie timu alivyoikuta, alivyoinua juu. Kocha yuko vizuri. Mwachie pre-season ligi amalize, aanze kusajili mwenyewe. Ile timu itakuwa vizuri. Kocha hana matatizo yote. Kocha kaibadilisha ile timu mpaka inaonekana tuna morali kidogo.
Wanasema kwamba Mkwasa ndo kaitengeneza tofauti na Bwana Luke.
Mkwasa wapi wao? Si ndio majungu wao wao? Mkwasa wapi? Mkwasa hana kitu chochote. Yule alikuwa pale katibu pale. Alifanya oh, naumwa moyo nikae pembeni. Leo amepona ule moyo anakuja kuongoza. Wale ndo wale wale, aondoke. Kwanza yeye na Mshindo Msolla marafiki. Wale hatuwataki waondoke.
Kwa hiyo nataka hadi Mkwasa naye aachie timu.
Atembee huko akakae pembeni.
Vipi kuhusiana na ujio wa Jerry Muro au kurudi kundini kwa Jerry Muro?
Jerry Muro yeye ndo mashushushu, ndo namba moja yeye, ndo anaongoza. Timu inafanya vizuri, amekaa kimya, timu inaonekana mechi mbili nne zimebolonga, na yeye anajua, anakuja anajua. Mulo alimponda Ngasa, unatuletea mchezaji gani babu? Si unataka kampa tena. Yeye amesaidia nini? Yeye kakaa pale kwa maslahi yake, kaondoka katengeneza maslahi yake. Leo anarudi tena na kuibuka na ile. Ndo bado analeta mgogoro, ile timu ina mapande mawili.
Lakini leo tumemsikia Jerry Muro akimsifia Ngasa na akimponda Ipe.
Ana lolote. Ana lolote huyo Jerry Muro, ni mnafiki tu mmoja wapo. Aondoke na yeye. Atuachie Yanga yetu, si wanachama tunaumia.
Kwa hiyo unahisi kwamba hata Jerry Muro, Mkwasa wote hawastahili kwa hivyo.
Ndo wale wale, kocha hana matatizo yoyote. Kocha ana matatizo. Siku zote unaambiwa ukiweka kocha mzungu, afu yule anakaa pale benchi la ufundi technical bench, anakuwa mtu wa nyumbani hapa. Wale anatengeneza na wachezaji wake. Bana cheza chini ya kiwango, fanya hivi. Wachezaji wanapambana kweli, unaona wanaumia. Lakini cha maana hakuna. Jerry Muro, Mshindo Msolla watembee. Watu wachie timu yetu.
Wawaachie Yanga yenu.
Yani sisi ndo tunaumia.
Wananchi mbaki kivyenu.
Huku sisi hatuvai jezi kwa raha, jezi tunazificha, tunaumia. Alafu unakuja unatuletea siasa. Ile sio siasa, ule ni mpira bwana.
Bado tupo katika maeneo ya Magomeni Usalama. Pia tumekutana na shabiki mwingine. Bwana, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Pazi.
Saidi, unazungumziaje mechi ya leo kati ya Yanga na Gwambina?
Tunashinda tu.
Mnashinda kwa kipi ambacho kinakuhamasisha mseme mnashinda wakati tumeona mechi nne za nyuma hamjapata matokeo mazuri?
Matokeo mazuri kimpira ni hapo kama kawaida. Kudraw ipo, ushindi upo, kufungwa kupo, hatuwezi kudraw kila siku.
Unaona kwamba katika timu yenu ni nani anayesababisha ni msipate matokeo?
Hakuna anayosababisha, ni tunazidiwa tu kimchezo uwanjani.
Je, washambuliaji wako na waamini?
Tunawaamini vizuri tu watashinda leo.
Katika hata mechi zilizopita tumeona hawakupata magoli. Je, unahisi pale kati ya Molinga, Morrison na Ipe yupi astahili kuwa katika Yanga?
Wote wazuri tu, game zinatukataa, tunazidiwa kimchezo.
Pia kwa upande wa pili au kwa upande wa Simba unahisi wenzenu wanafanikiwa wapi na nyinyi mnakwama wapi?
Simba timu yao ni nzuri tofauti na Yanga, ina morali.
Kutokana na uzuri wa timu hiyo, je, mnahisi tarehe 8 mnaweza mkapata matokeo?
Simba na Yanga unaweza kawa mzuri lakini usipate matokeo uwanjani wa ushindi. Na unaweza kawa wa kawaida na ukashinda. Kwa hiyo tuna uhakika hata Yanga kuwafunga Simba vizuri tu. Kwa sababu si kitu cha ajabu kuifunga Simba inapokuwa iko vizuri.
Kwa mujibu wa aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africa Bwana Jerry Muro, tumeona amesema kwamba kuna hata amemzungumzia kwamba kocha Bwana Luke ni kama mtalii tuna Ipe, amesema astahili kucheza hata ligi daraja ya pili. Je, wewe kama shabiki unasemaje?
Jerry Muro natamani hata hivi leo ingekuwa tena msemaji wa Yanga au hata awe kocha, kwa sababu toka ameondoka yeye Yanga haijatupa raha kabisa.
Kwa hiyo unahisi kwamba yeye mwenyewe anajiita nabii, kwa hiyo unahisi kwamba maneno yake yapo sahihi?
Ni sawa tu, yule kocha anastahili kwa timu iliyokuwepo kwa sasa hivi hawezi kuifikisha mbali.
Na Bwana Ipe hata kutostahili kucheza hata ligi daraja ya pili nao unalizungumziaje?
Haiwezekani.
Tuseme amemvunjia heshima yake.
Hapo amemvunjia heshima yake.
Bwana, shukrani. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ambao wametoa kuhusiana na mechi yao ambayo leo wanaenda kukutana na Gwambina, timu kutoka Arusha ambayo ipo ligi daraja ya kwanza, ambao katika mchezo wao wa FA leo ni hatua ya 16 bora, ambao tumeona kwamba mashabiki pia wamezungumzia vitu vingi kuhusiana na mechi ya leo. Hata pia wamesemea uongozi wao ambao wanasema kwamba kuna baadhi ya watu katika uongozi wao kwamba wanaleta zile figiso figiso au sitofahamu ambazo zinapelekea kutopata matokeo vizuri katika mechi zao. Ila usisite kusubscribe channel yetu ya Jamvi Online TV, pia Facebook tunatumia jina hilo hilo, Insta, katika mitandao yote ya kijamii. Jina langu naitwa Geoffrey Robert.
Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.